Bashaka zoea tu kawaida ni fête ya indépendance, ujue maana indépendance, usijue unaenda tu kufêter.
Sawa kisi mimi najua ni siku ambayo nchi yetu ilipata uhuru.
Ujambo na karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Elila TV. Ni mara nyingine tena umekuwa unajiunga na mitambo hii popote pale ulipo, karibu sana kuweza kufuata vipindi vyetu. Na sikia leo ni siku ya ukumbusho ya uhuru ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inakuwa inasherehekea kila tarehe 30 Juni mwaka wowote ule, ambao tunakuwa tunakumbuka uhuru ambao uliombwa na waziri mkuu wa kwanza Emery Patrice Lumumba mwaka 1960 ama tunasema 1960, na hiyo yote inakuwa inasherekewa na wale wote wa Kongomani kwa ukumbusho wa uhuru ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa mtazamaji, unapofuata video usahau kulike, kushare na kuweza kusambaza kupitia tovuti mbalimbali, tukisema Instagram, YouTube, Twitter na mitandao mbalimbali. Wale ambao wasi wanakuwa wanajiunga mbali na sisi au karibu na sisi wanaweza kutupata vile vile kupitia nambari hizo hizo za simu, huku ambao kamera inashikiliwa na Johnson, mtangazaji wako ni mimi Esther Shibabu, lakini mtu ambaye utakuta kwenye mahojiano ama interview atakuwa ni mwanadada ambaye ni mwanadada shupavu Elizabeth Mazambi, ambaye utakuwa unaenda unamkuta kwenye video hii. Basi usisahau kujiunga nasi hadi tamati. Karibu.
Indépendance chacha tozuie.
Jambo kaka,
Jambo sana dada.
unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Ardu Victor, kwa jina ya Kizungu, jina yangu ya asili ni Musilula Ibanda.
Unakuwa unafanya kazi gani hapa Kamituga?
Kwa kazi ambayo nimejulikana kwayo, nimekuwa munganga, niko infirmier.
Napenda tu pia kuzungumza na wewe kwa siku ya leo kuhusu journée ya leo ya le 30 juin. Kwa watu wengi wanakuwa tu kusema le 30 juin, le 30 juin. Hasa sisi Wakongomani ile 30 juin tunakuwa tunasherehekea sikukuu gani?
Bo, sawa sawa na ulizo na kadiri ya kisimi najua, kwa sababu siko mtu mwenye nilizaliwa kwa ile wakati ya le 30 juin, lakini najua kidogo kuhusu gisi hii tunakuwa tunasherehekea hii date hii ya le 30 juin. Sawa gisi mimi najua ni siku ambayo nchi yetu ilipata uhuru kupitia leader wetu ambaye ni ye Arthur Lumumba, ambaye alifanya jitihada yote na nguvu yote kwa kututafutia uhuru wa nchi ya leo kama vile tunaita independence. Na hiyo tunakuwa tuko tunasherekea kila wakati kama vile anniversaire ya nchi yetu kwa uhuru ambao tuliopata kupitia Arthur Lumumba.
Kuhusu wewe unakuwa unasherehekea namna gani sikukuu ya leo?
Bo, sikukuu ya leo naiona ni siku ambayo iko tofauti na siku zingine kwa sababu inakuwa iko siku ambayo Kongo mzima tunaweza kuwa tuko hapa, lakini Kongo nzima iko naisherekea. Tunakamata siku tofauti na siku zingine kwa sababu ni siku ambayo tunaisherekea. Hata mtu kibinafsi anasherekea siku yake ya kuzaliwa kiutofauti. Ndio hivyo tunakamata siku ya leo kiutofauti kwa sababu ni siku ya anniversaire ya nchi yetu kama vile tunaijua le 30 juin ya nchi yetu ya Kongo.
Unaweza kuwa sina neno gani ambao nizitoa kwa wale ambao wanawaka wana néglige siku ya leo, siku tu mkongomani wanasema yo siwezi fêter siku ya le 30 juin. Unaweza tuonesha conseil gani au unaweza kuwa na neno gani kuhusu wale watu ambao wanakuwa wanasema vile?
Bo, kweli kwa ule ambaye ni mkongomani mwenye ajue mafaa ya siku ya leo. Donc naweza kusema kwanza mkifaransa iko patriote, parce que un vrai patriote anapaswa jua mafaa ya siku ya leo. Na hii siku ya leo inabidi kila mkongomani ambaye alijua kazi ilifanyikaka ile epoki juu tupate uhuru wa nchi yetu tunapaswa kusherekea. Na ni kwamba mimi naweza ambia kila mkongomani ni siku ambayo inabidi ukuwe uko mfuraha ya kufurahi sasa tulipata uhuru. Kwa sababu isingelikuwa ile lutte yenye ilifanyika kile wakati, kama leo sijui kama tuko muhali gani. Sawa na gisi discours ya Lumumba alikuwa kinasema ni lutte yenye ilifanyikaka kututosha ndani ya utumwa yenye tulikuwa kama muwayo. Sasa wakati ulitoka muutumwa unafikia wakati unapata uhuru, inabidi unasherehekea, unafurahi na unakuwa mwenye kushukuru kwa ile yenye ilifanyikaka kwa ile wakati. Yaani naweza waambia inabidi kila mtu kama vile mkongomani wa kweli asherekee siku ya leo na furaha.
Nataka kutoka tunataenda pembeni kuhusu hii magonjwa ambayo inakuwa ina domine hapa kutoka Kamituga. Sijui kama ushasikia kuna kwa magonjwa ngani ambayo inakuwa kwa sasa hapa Kamituga.
Oh, kweli siwezi sahau kwa sababu kwa upande mmoja niko mganga sasa, nilijitambulisha na tunapaswa jua kweli tukue alaini ya kila yote kupatikana ndani ya nchi yetu. Magonjwa yenye yanasumbua pasai iko magonjwa ya monkeypox, tunaizoea kuita mara mingi hapa biko ita mambegeti sawa gisi wanaita hapa, lakini ile magonjwa yanasumbua kweli, na niko na maimages niko na partager mu groupe yangu ya medicine kwa kusaidia batu wenye biko wana négliger. Sasa iko na kia munjia tofauti mbalimbali, biko na wazie na kuya munjia yenye biko na propager sana kusema iko na kia mu relation sexuelle, mais inakia munjia tofauti kwa salamu, hata kwa kufikia kusogeleana na mtu mwenye konayo, paske mimi najua iko nafanya unaweza kuwa mwanamke kama iko nayo anaweza jicontacter na mwanaume na mwanaume anapata mbele wakati na mwanamke ajimanifeste kwake. Asa unajua kutana wewe mwanaume unaanza sumbuka nao mbele wakati na ule mwalikupatia hayo angali kiko sawa sain et sauf. Alors unajua kutana ni magonjwa yenyewe inatubidi tukamate ma précaution d'hygiène yote yenye nastahili pour que tujiepushe na ile magonjwa. Kweli iko hatari sana.
Na namna gani mtu anaweza akatambua kama anakuwa déjà mwasilika wa ile magonjwa? Eske kuko masignes zenye ziko zinajimanifeste kwa mtu?
Bo ndiyo masignes ziko kweli, masignes ziko na zile signes ziko zinaanza mu kawaida. Batu biko wanakamata ukawaida mu sens gani? Kuko hii magonjwa tu ya bitu kuota kumwili na kwa kawaida kila mtu anavyotewaka banawazia ni kawaida, lakini ayo iko nakia na mabuto yenye ya kabambi. Na kisha ukishakia kutana ile buto na kutoka kwao na kutana ndani inakuwa na busa ile pi iko ndani wala inakuwa iko na maji yenye inajifungia mule ndani. Alors kwa ile muda ukia kutana vile iko inawasha sana, naleta homa kali na nafikia natia mwili wote nakuwa mu déséquilibre. Mwale muda usichunge kwanza wazia kama ni magonjwa ya kawaida, kimbia kwanza kwa hospitali. Bapite mara moya banakufanyizia uchunguzi ya mwili, baangalie kama ni ayo wala sio ayo. Juu kikwa tu kama ni ayo directement inabidi uko isolé tofauti na watu wengine, juu sikie fikia una contacter wengine juu ya kuangalia kisi ya kupata usalama watu wengine.
Okay, hivyo wewe ni munganga, eske unaweza kutushauria kidogo namna gani tunaweza jikinga na ile magonjwa? Na eske kuko ma mesure de préventif yenye mtu anaweza utiliser pour qu'il aji protéger na ile magonjwa?
Ndiyo, mamesures ziko tena ziko mingi sana. Nakumbuka hapa nyuma nyuma tulikuwa tuna souffrir na ile yenye ilikuwa inaitwa Ebola, na wakatuonyesha kwamba tuko tunajikaza kunawa mikono saa yote, tukuwe na magel alcoolique, tuko tunajitahidi mtu asikose désinfectant, na ile yote ilikuwa inatusaidia kuangalia gisi ya kuepuka gisi ya kusalimiana na mikono na kila mtu saa yote, kuepuka gisi ya kufanya macontact yenye ko inutile kwa kila batu wote wenye huyo gisi afya yake iko. Na zile zile même mesures zinahitajika kwa hii magonjwa yenye inatusumbua. Juu ni magonjwa yenye inafikia inajipropager kwa njia tofauti. Hapa nyuma nyuma kulikamatika fasi moja bali kutana nguruwe nakufa na iko na ile même alama ya sawa na ile magonjwa. Na niko na zile maimage ngapima kutumia batu waone gisi vitu viko, ile nguruwe kakufa na ile ile magonjwa. Asa ikakutanika masuspicion zinakuwa ng'ambo ya ile nguruwe. Asa batu wanakulaka nguruwe baikule na uangalifu. Sisemi kwamba bakatale kuikula, mais baikule na uangalifu. Juu kiukweli nguruwe kuna magonjwa moya wanetaka ruche. Ile ruche inakuwa mabuton moya inatokaka ndani ya nguruwe, azitokake nje, zinakuwa ndani. Bakisha ichinja nyo zinaonekana mule ndani. Asa hii yuko nafikia na jimanifester na nje na nje. C'est pourquoi inabidi tukue makini sana, tunawe mikono na sabuni saa yote, tusikose madesinfectant. Hata ile madesinfectant zenye ziko paski mimi natembeaka mimi na yangu. Na ndeza baonesha nayo hapa. Niko na yangu sikosaki, kisha nauza ingine. Natembeaka na yangu fasi yote, nikisalimiana baada ya pale inabidi nipitishe kwa mikono nijisafishe. Nikimaliza kufanya kazi fulani nijisafishe juu ya nini? Ya kuepuka ile magonjwa isifike na nikamata. Alors tunawe mikono saa zote, tuuze magel juu ya kujidesinfecter na tuepukane na masalamu zenye ziko inutile kwa kila mtu. Unaweza salimia mtu na hata kama umpatie mkono ni salamu tu nayo pia.
Okay, na kwa kumalizia, tunaweza kudonner message kwa ku population kuhusu hii journée ya leo et aussi kuhusu hii magonjwa yenye inakuwa inashambulia batu. Juu kuko batu hivi kwa za keni vya blague. Oh, magonjwa iko naendelea tu kukamata watu ba mingi ba mingi ko blague. Donc unaweza donner message kwa hii journée ya leo ya le 30 juin et aussi ku namna gani watu wanaweza wakajiepusha na ile magonjwa.
Ok, vraiment message iko na ile question yako nanipatia ingine message nilipewa hapa jana jana, surtout mu ma événements zenye leo ziko organisé, batu biko contacté sana. Ni ma événements yenye na ruhusia batu banakutanana kimwili sana, banasogeleana, banashiritana mamwili. Asa autayua mwenye huko nasogeleana naye kama mwili yake kwa hai. Hapa juzi kuko mwenye alikia niambia balikuwa yuko mushimu ya trafiki munani mushimu kidogo hivi, wakakia kutana mwenzao mwenye alikuwa yuko na marteau, banamwangalia kwa mikono, wanakuta vidole yake yote inaharibika. Benye balikuwa pembeni kuona vile wakasambalana mushimu, wakakimbia wakamuacha. Asa mushimu mnazoa kwa masystème ya kutumika na maji. Nikajipoza question, ile maji yenye alikuwa nagusa amo, hata kama walikimbia abayaipeleka nabo kisi walibeba kisi walikuwa biko mole mai. Unaja kutana makazi yenye natumikiwa en groupe sawa na ma événements yenye ko leo na tia batu biko en groupe. Vraiment batu bajitahidi sana kuangalia kujiepusha ile kujishirita kwa mamwili za batu na kuepuka zaidi. Mtu anaweza kuwa saksi, niko na chupa yangu hii, ni chupa yenye uko usage unique, mais iko tofauti na zile ma Primus na zingine. Mtu anaweza déposer chupa, unakia nayo haraka haraka, unakamata unatia kukinywa, au yeye mwenye aliache ko ai sasa moja iko nayo bila kujua na unaibeba nawe. Alors tuko makini kwa leo kabisa, tuepuke na ile mahali ya kwenda na ji mettre en contact na batu wote wenye tujue état de santé yabo iko aje.
Okay, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Dada, jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Charline Malonga.
Unaolewa?
Ndiyo, nimeolewa, nina mume ambaye mimi nampenda sana na nina watoto sita.
Unakuwa unafanya kazi gani?
Minoshaka maserke, nandala ngula Goma na kia ujisha. Donc lakini ya maana ni maserke.
Ni maserke. Me kuna nafasi nyingine nishoka kuona sasa unakuwa unaimba.
Nilikuwa imba zamani hivi ningali muzazi na nishakuwa mama wa kanisa, mnizalea watoto, siimbe kwanza me mnaimbaka, mnaweza imba muda itakuya, mnaweza imba me ningali muzazi, ndio maana siimbe mwa hizi siku mbili.
Sawa, na kuhusu siku ya leo ya le 30 juin, tunakuwa tunasherehekea sisi Wakongomani journée ya indépendance. Ese unaweza kuniexpliquer ile mot indépendance kwa kuna wako na ikamata namna gani?
Mi kwangu mimi kamata sagisi njo siku tulijuaka kukombolewa, donc mimi sema njo siku tulipataka amani ya Kongo, amen. Ile indépendance njo siku Lumumba alitukufia tukapata amani ya Kongo, njo mimi najua vile mi.
Na kuhusu hiyo amani, ile amani ambayo watu wanasema tulipata huru ya nchi, wewe unakuwa unaionaje? Unaonaje mpaka sasa?
Mi sioni amani ya Kongo juu shie huku tuko sawa, mebenzetu webiko Nord Kivu banalia, banachinjwa, bananyanyaswa kila itwayo leo. Meshi huku hatuja shi sherekea na wenzetu biko nalia. Selon mie, mi siko pamoja nayo juu kuna wadamu iko na mangika kila siku, donc uhuru ya Kongo yenyewe hatunayo, hata kama shie huku tuko nayo, me Nord Kivu habana amani.
Maki kungambo yako nakuwa natoa pongezi kwa wenzetu wa Nord Kivu ambao wanakuwa kwa siku hizi wanakuwa kabisa abiko ma sécurité za mzuri.
Ndio.
Okay, asante. Na uliponiambia kama ulikuwa unaimba zamani, nitaka kwanza ni mdonke nichamshe kwanza kidogo kuhusu muziki ambao ulikuwa unapiga zamani.
Indépendance chacha tozuie oli kwanza chacha tubakizi e table ronde baganye o elipanda chacha tozuie.
Okay, asante, asante kabisa, muziki ambao unaniambia nakuwa unanifurahisha sana. Basi siku hizi kuwatoa message ya kudonner kwa Wakongomani yote bonne fête kwa hii journée ya leo.
Ah, mimi napatia bonne fête na shiwe tuko huku tuko na amani, tuikunye tukule na Mungu awajalie neema kusiko bakumia, na napatia bonne fête na Mungu akwe pamoja nao.
Okay, asante sana.
Asante.
Unaweza ukanipatia historia kidogo, depuis wakati gani ulianza kaimba na nini ambayo iliweza kupousser kwa kuanza kufanya kazi ya muziki?
Nilianza imba niko na 8 ans. Nilikomala mamangu anaingia mkanisa, Akaniishi sana mkanisa. Kaimba mkorali ya watoto, nikapanda nikakuwa ya bakubwa. Kisha tena nikaolewa na mwimbaji. Donc mwaliniforme kuimba ni mume wangu. Nilianza imba niko na wita hadi hivi naimba. Napumzika tu juu ya buzazi, mimi niko mwimbaji. Napenda tumikie Mungu wangu juu mu Yesu njo muko vyote. Muko imbia Mungu, muko ni kumutukuza na kumusifu. Donc napenda kuimba sana.
Na kwa nini siku hizi ya uimbi?
Siimbe juu niko mzazi. Donc munyumba muko makazi ya mingi. Chunge mtoto, shughulikiwa mbele yake, muda kufanya repetition inakuwa sena ni potea kadogo. Mais sasa tatembea ndaimba.
Okay, na kwa siku hizi tuko naona hapa mjini Kamituga kunakuwa vumbi inakuwa ya mingi, watu wanamoja wanakuwa wanatia machakula barabarani, kuna wale wanatia chakula tu barabarani mais hata funika. Eske unaweza kadone shauri gani kubali watu?
Shauri remiza pana, saksi mie niko na maserikei. Nifunika ko sachet juu naona vumbi isiingie kwayo. Nafunika na sachet, ni sachet nauza bei. Mimi naiuza bei juu niifunike. Bakilia sawa nakia uza, bakute cercueil iko propre. Inafunikiwa na ile sachet. Sawa ntazika banatosha sachet, bakuta cercueil iko bien. Kwenye cercueil inafunikiwa kifulia sa chakula. Selo mimi sa sheria baba ndugu zangu, kama ni benye bantia mbegeti. Kama ni kuma restaurant, najikaza nauza mapapier serviette. Banakuwa nafunika chakula, banakamata masachet, makapapier mouchoir, banafunika. Ile nazuia gisi buchafu siingie mchakula. Na kama kuko mwanekala pembeni ya balabala, anaweza kuwa gisi anaanza tufunika chakula yangu hivi msiingie buchafu. Na anatia maji, anaweza tia savon juu ya kuepuka watu wasikule buchafu.
Hata iko tu barabarani unakia kutana kuna kwa mama wa moja wa moja wanakuwa na tabia anatoka kuemea chakula swate malegime. Kuna waka wale biko na ile desturi yo abaskula kilegime. Anafika tu na ala vumbi msoko, usisikule usijui kama itaregea ya vile, anafika tu anitia kumoto na yaskulio. Kubali nako pia nizidone conseil gani?
Ile ni makosa zaidi, ni kuharibu chakula ambao tumepigia watoto. Unapotoka sokoni unakia na chakula, kama ni legime, mbele ya kuikatakata wala mbele ya kuchambua, pasha sukula. Maji ikosekane kwa nyumba, unasukula. Kama ni samaki ya baridi unaisukula, unaianika kadogo. Ile kuanika kadogo inatoka mwele maji ya luki. Ndio unaanza pigia batoto wala kupigia mume wako. Me unatoka tu sokoni unakiatia chakula unaweza kupiga pale pale. Sa mtu anafikaka chini ya chungu, mtu anakutaka machenga, buchafu ile mchanga ya chakula inaonekanaka. Oro mchakula ya mama aliyekuwa msafi ampashe kuwa machenga chini ya supu ilibakia ya mwisho mchungu. Inabidi kukuwa msafi, kusukula. Kama ni nyama kusukula, samaki ya baridi napendezaka kuisukula mara pili juu ile look itoki. Ukisukula limoya look inabakia msamaki.
Ndio, asante sana dada kushauri ambao unakuwa unadone kwa mama. Nikizani mko natufuata ba mama yote ambao watakuwa nafuata video hii. Unapokuwa unauza chakula ya kwako, dada anatushauri yake, unafika kunyumba na sikula vizuri, unaipiga sasa. Atosha kuwa haraka namna gani? Atonda sema wewe nishakuwa haraka, watu biko na njala me pia kwanza watoto chakula yenye iko propre pour que watoto kesho kesho yake basipate na magonjwa. Nitaka pia kuuliza hivi, ulinyambia unafanya kazi ya kusha maserikali, hiyo kazi unakuwa unaifanyia fasi gani?
Mimi ile kazi mimi nifanyia papa kunyumba, niko nafasi kwa ikisha nikisha tumalize tengeneza. Tumetengeneza, tunetia sachet, tunetia kubalabala. Mimi nitengenezea ni hapa kwangu, me fasi ya kuyushishia ni mubalabala.
Barabara fasi gani? Ndio kunaweza kuwa mtu anaweza penda akue swate fuate kununua, anaweza akakupata namna gani?
Niko pembeni ya mairie ndia kwenda ku stade, en face na papa Sule, kwa nyumba ya Sule ngambo. Kanisa ya Church on the Rock. Donc ukifika tu hapa pembeni ya mairie, maserikali ziko tu yulu mwetage. Ukifika tu ku mairie sherti uione. Ndia kwenda ku stade, ndio maserikali ziko. Na zinajengwa bien, ndani muko matela. Unazikwa huko bien.
Okay, vraiment asante sana, Mungu akubariki.
Ndiyo, amen.
Jambo dada.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Simire.
Okay, dada Simire. Unaishi hapa Kamituga na uleo?
Naolwake paka Mitoga.
Okay, nilipenda kuongea na wewe kuhusu sikukuu yetu ya leo ya le 30 juin. Tunakuwa tunasherehekea sikukuu gani sisi kama vile Wakongomani?
Tunakuwa tunakumbuka siku ya kufa ya
Ya Emery Patrice Lumumba, si ndio?
Ndio.
Sasa nilipenda uniambie wewe kama vile hapa Kamituga nini mnakuwa mnasherekeaje sikukuu ya leo?
Kwa huku ndio kwa mimi naona kwa kuko mouvement ya le 30 juin. Lakini ingine fasi myangu kwetu kwa myangu sikuona kwa kuko mouvement ya hii ya sikukuu ya leo la 30 juin. Mais bon, mimi naona tu biko tu bien par rapport na kwetu litoka, tabakia tu hivi.
Mako nafurahia kwa gisi huku bana kwa wanasherehekea kulingana na kule kuno ambako mnakuwa mnatoka.
Ndio mimi nafurahi gisi huku par rapport ya kule kwetu likuwa. Juu huku tu bana kumbuka tu ile siku hii date ya leo. Lakini kwetu tu tuko tu kila mtu anakuwa tu muzake. Lakini huku kabisa wanaheshimia hii date ya leo.
Okay, uko mwanamke ndio, uko dada, uko mama swati wa nyumba. Napenda tu nikuulize ulizo moya kuhusu shauri ambayo unaweza kuna shauri wa wenzako wa dada shiba mwanamke. Niko naona siku hizi kabisa vumbi inakuwa ya mingi, uchafu inakuwa mingi mwingine, vitu chafu inakuwa mingi mkartier. Est-ce unaweza donner message kuhusu siku ya indépendance kuba mama benye kuna ile matabia ya buchafu, watengeneze maparcelle, manyumba, watengeneze machakula sasa biko napigia, wanaacha machakula wazi? Unaweza donner conseil gani kubale badada?
Bafe usafi ama batengeze fasi tu ya poubelle ya kutia uchafu, bebako apiga bakwa shikaza kufunika chungu bila vyote juu kuna toka magonjwa fulani fulani nawezi bakamata kupitia ile uchafu vumbi ama saa zima inzi inaweza toka kunani mwese na ingia msahani na ingia mchungu pale na inaleta tu magonjwa mingi mingi juu chungu ilikuwa wazi.
Okay, maki kulingana na wewe unakuwa shauri wa mama wako jikaza sana kusafi surtout.
Yeah, wajikaza.
Na bale wenye wanakuwa biko na ofisha mbarabara, kuna jikaza wana huko naisha swate benye, swate buchuruzi fulani fulani, unakuwa nafunika buchuruzi yako. Juu wakati vumbi iko ya mingi sana, vumbi ni ya mingi. E usiku ba mama benye biko na batoto, banesi comporter batoto namna gani mwa hii siku ya vumbi?
Mwezi kwa vumbi kwa mtu kwa uko alamuka kwa anasukula mtoto, analamuka tena anachezea tena mvumbi, anakuwa saa kunawa. Make kwa sababu make ananawa saa ingine maere anafana saa tena mwenda wazimu, vile vyote. Make ni mateso tu. Haikuwa si hata bafungia munyumba wala tubafaa embo. Batacheza tu. Ni tu ni busafi tu bakwetu na banawishaka tu.
Okay, asante sana dada.
Ndio.
Jambo kaka.
Jambo dada.
Nafurahi sana kukutana na wewe kwa siku kama nayo, unaweza kujitambulisha?
Okay, kwa majina ni Bonere Karume Elvis. Bon, mimi niko munganga ku Centre Medicale Neema Biosadek.
Okay, uko mganga mcentre médical Neema ya Biosadeke. Asa kaka, nipenda tu uni expliquer hii journée ya leo ya le 30 juin. Sisi kama vile Wakongomani tunakuwa tunasherehekea journée gani?
Bo sasa sisi Wakongomani tunasherekea hii sikukuu ya le 30 juin. Nikizani kila mkongomani yote mwetanzia République Démocratique du Congo tunaweza sherekea hii sikukuu. Ni sikukuu ambao mkongomani yeyote kila mahali ambapo anapatikana ni sherehe ya uhuru yetu ya nchi yetu ya Kongo.
Okay, na kuna kwa wale wengine wanakuwa yuko mconfusion ya bajue kama ni mwaka gani ndio nchi ya Kongo ilipataka uhuru. Eske kwa upande wako unaweza kuwa unajua nchi yetu ya Kongo ilipataka uhuru wa mwaka gani?
Ndiyo, upande wangu mimi najua nchi yetu ya Kongo ilipataka uhuru mu le 30 juin 1960.
Okay, merci sana. Le 30 juin 1960. Nadhani watu biko natufuata na biko naona biti mambo iko yalikuwa naendeka. Na unaweza ukaniambia mtu ambaye alitulombeaka hii uhuru ya nchi?
Bo mtu ambaye alituombea uhuru ya nchi bo anaitwa kwa jina la Patrice Emery Lumumba.
Okay, Emery Patrice Lumumba, paix à son âme, parce que alitulombeaka uhuru ya nchi na akakuwa ametoweka, ametuacha katika dunia hii. Okay, napenda tena uniambie, nilikuwa niko naona siku hizi kabisa hapa Kamituga kuna kwa magonjwa ambayo inakuwa inaendelea na kutesa watu, inaendelea na kujionesha hapa Kamituga. Eske unaweza nikwambia unakuwa na ujuzi gani kuhusu magonjwa?
Bo kuhusu hiyo magonjwa,
Na ni magonjwa gani kwanza?
okay, magonjwa ambayo inatutesa hapa mjini Kamituga, ko ugonjwa mpya ambao iliweza kugunduliwa hapa mjini hapo sasa hivi inaitwa monkeypox.
Okay, merci monkeypox.
Ndio. Bo hiyo monkeypox ni ugonjwa ambao uliweza kujitokeza. Bo ni ugonjwa ambao ulikuwa muda mrefu tangu zamani, uliweza kugundulika ndani ya Afrika ya Kusini mnamo tariki ya mwaka wa 1979.
Asante.
Ndio ambao waliweza kugundua ugonjwa wa monkeypox huko Ethiopia. Bo huyo ugonjwa uliweza kuingia ndani ya nchi yetu ya Kongo Mnamo mwaka wa
Ilikuwa mu 2023.
elfu hapana, bado ya 2023 huyo ugonjwa uliweza kugundulika mu 1990.
Ilikuwa mu 2000 combien? Ah, mu Equateur eh?
Okay, ndio. Bo ulikuja tena kujitokeza hapa kwetu Kamituga hapa mu 2023.
2023.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Sikumbuka mwezi. Mimi nikizani ipasha kwa mwezi wa 12 kama sijidanganya.
Ndio.
Eske unaweza kuwa unakuwa na ujuzi fulani fulani kuhusu namna gani watu wanaweza jikinga kuhusu hiyo magonjwa?
Ndio, kwa kujikinga kuhusu hiyo magonjwa tunaweza kusema kwamba huu ugonjwa ambao wanaita monkeypox ni ugonjwa ambao ni virusi ambao iliweza tena kujitokeza, ila kwa kujikinga kuna namna fulani ambazo tunaweza kutumikisha ili kwa kujikinga na ugonjwa. Bo, namna ya kwanza wanatusi kwamba tusije tukala nyama sagisi kima, bo nyama za pori, kima, popo, bo ni nyama ambazo zinapatikana na huyo ugonjwa.
Masapo.
Vile vile wanasema kama tunaweza kupata ugonjwa kupitia vitendo vya ndoa, ha? Tunaweza tukapata huyu ugonjwa kupitia mtu na mwingine wakiwa wanazungumza, kama unatosha mate naruka, bo hiyo ni namna ambayo tunaweza kupata ugonjwa.
Donc wewe kama vile kijana, wewe kama vile munganga, unaweza kudonner message gani kwa wakaaji kuhusu hiyo magonjwa? Namna gani wanaweza jikinga juu? Unaniambia pale kwa bana, unaniambia namna gani watu yuko napata hiyo magonjwa. Mena kwa kujikinga sasa wafanye nini kuhusu hiyo magonjwa?
Bo, kwa kujikinga na huyu ugonjwa wa monkeypox inabidi bo tujiepushe na hizo nyama za porini, tusizile kwa kila wakati. Bo, ya pili tunasema kwamba bo hiyo kufanya kitendo ya ndoa bila kujikinga nao ni hatari kwa afya zetu. Bo, tunasema kama ingine ya zaidi tunazidi kuombea communauté yote ya Kamituga na Kongo nzima kwa kujikinga na huyu ugonjwa inabidi kunawa mikono na sabuni kila mara. Bo, tunasema kama huyu ugonjwa ni ugonjwa ambao unaweza ukaambukia mtu na mwingine kwa kutumia vitu ambavyo havistahili, sagisi vitu vyombo visivyosafishiwa, unaweza ukakumbwa na ugonjwa.
Okay, asante sana kaka. Nadhani mpendo watazamaji mnasikia namna gani kaka anakuwa anaeleza kuhusu hiyo magonjwa, namna gani ya kujikinga. Surtout kuwa nanawa mikono kila wakati. Unapotoka fasi fulani fulani unanawa mikono. Unapotaka kutumia quelque chose soit chakula unanawa mikono. Unapoenda maseremoni mbalimbali mbalimbali, donc tukua tuna juhudi ya kunawa mikono. Et aussi kubakana partenaire mmoja njo. Nadhani wa vijana yuko wanisikia vizuri. Vijana wetu kabisa mjisaidie, mtusaidie siku za hizi siku hizi siku mbili mubaki na partenaire huyo umoja umoja, ili tujikinge namna gani magonjwa yatakuwa yanaondoka hapa kwetu mjini Kamituga na atakuwa yanaondoka ndani ya nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kaka, nakushukuru sana. Est-ce que unaweza donner bonne fête ya siku basikilizaji wetu ya Independence?
Bon, ndio naweza kupana bonne fête zaidi. Nimepana bonne fête kwa mkuu wangu wa kazi Dr. Frank, nimemtakia bonne fête. Jamaa yangu kwa ujumla nimemtakia bonne fête, na mpenzi wangu Rosine ambaye akiwa Bukavu naye nimemtakia bonne fête.
Okay, Elila TV nakuna kushukuru na tunakutakia na wewe bonne fête.
Asante.
Jambo baba.
Jambo sana mama.
Baba, nakuwa mbele ya microphone ya Elila TV, unaweza kujitambulisha?
Jina langu naitwa Muganza Mugumo, mzaliwa hapa Kamituga, territoire ya Mwenga, Sud Kivu.
Okay, unakuwa mrega wa wapi? Wa Mwenga Shabu?
Niko mlengo wa zone ya Mwenga Shabunda.
Okay, asante. Asa leo tunakuwa tunasherehekea sikukuu ya Independence sisi kama vile Wakongomani. Asa nitaka kukuuliza hivi. Unaweza kuwa na kahistoria kidogo depuis Kamituga tulikuwa zamani avant tupate independence, na nadhani ilikuwa ile wakati ulikuwa uyazaliwa. Mais est-ce que unaweza kuwa sote watate balikuelezeaka ka historia tu kadogo namna gani Kamituga tulikuwako wakati hatuyapata uhuru ya nchi?
Wakati sisi hatuwazaliwa tupata historia na batatetu na baba yetu, paisema mwingine ilikuwa kwa hivi leo inakuwa mwingine kabambi, wakati hapo ilikuwa hata ilikuwa yote tu pori. Kwa tu pori kwa pori, na ilikuwa tu makambi. Haikukuwa mwingine jina, ilikuwa kambi tu ya societe. Kwa leo tunafurahi kuwa nao vile. Na leo nakuwa vile tunafurahi. Kumbe tulikuwa gandamizwa na wazungu kwa tudanganya. Kwa tudanganya leo nakuwa kumbe mwingine inaanza kumbuka na katika nchi ya Kongo. Leo tunafurahi na wani mpiganishaji wetu wa uhuru Mzee Lumumba, tunamshukuru na tunamfurahia sana kwa kwenye aliendaka. Mungu azidi kumtia mahali pepo.
Na kwa leo hapa kwenu nyinyi mlisherehekea namna gani sikukuu ya leo?
Kwa hivyo hapa kwa nyumba mimi na jamaa wote tuko furaha sana, tunafurahi, watoto wanafurahi, sisi tunafurahi bila shida. Na Kamituga kwa jumla sasa vile iko mu activité ya mzuri, hakuna hata shida moja. Bo shida iko sake mais batu iko ka 80%, 70%, batu iko un peu kidogo.
Okay, na kuhusu hiyo uhuru ya nchi ambayo tulipataka, wewe unakuwa unaikamata namna gani ama unakuwa unaitambua namna gani?
Na itambua vile furaha kwa watu wote tokea historia duniani ndani Kongo mpaka mwisho wa ulimwengu ya kupata uhuru kila siku ya 30 mwezi wa sita, tuweze sababu hata kama kwa uhuru yetu ya nchi.
Okay, na hapa Kamituga eske unaweza kuwa na unakuwa na ujuzi fulani fulani kuhusu magonjwa ambayo inakuwa inatugandamiza hapa kwa hizi siku?
Ndio ku magonjwa ile lugha nyumbani hapa mambegeti, lakini inaitwa kwa lugha ya Kifaransa kama post ke monkey post.
Monkeypox.
Ndio wamingi wa hiyo kusema hayo kile jina mambegeti, kwa tuhurumia kusema vile. Ndio iko hapa kamata hapa na magonjwa mbalimbali iko mingi mingi nye ya kuambukia.
Okay, asante sana kwani unakuwa unajua namna gani ile eske unaweza kuwa kabisa unajua namna gani mtu anaweza jikinga juu ile magonjwa.
Tunapata maradio wanasema kujikinga nao kwa kuambukiziana kwa njia ya mwili, kwa kivukutu, kuchangia mavazi mbalimbali na kuepuka magonjwa, kunawa mikono na sabuni au na majifu.
Na depuis mnaanza sikia ile mashauri kwenye radio, kwenye mafundisho mbalimbali, wewe kama vile mkaaji unakuwa tumikisha hiyo mashauri namna gani ama unakuwa unaendelea namna gani vis-à-vis na ile magonjwa?
Na pima pima kwa miza nani jamaa yangu hapa nyumbani pole pole, kunawa nani mkono hapana, nani ndani ya basi hapana, kunaishana kwa mikono moya kumoja, na kama ona sabuni natumia majifu. Na mwangu nyumba napima kuambia watoto wangu vile na mke wangu.
Okay, unaweza tu asi salamu kwa watu ambao watakuwa nakufuata, surtout bonne fête ba membre ya famille, barafiki mbalimbali et aussi kwa watu wote ambao watakuwa nakufuata.
Na salimia mwangu mzazi anapatikana nani Mwenga Cité Ilunga. Na jamaa yangu wote kupatikana pale na hapa Kamituga, wakubwa wangu na ndugu zangu wote wanifuata Kabukungu hapa Kansis hadi Kalingi kule, na wote wajirani na marafiki wote wanasikia, naambia mwaka mpya wa independence.
Okay, unakuwa unawatakia indépendance njema. Basi asante Elila TV nakuwa nakushukuru.
Na asante kwenu na nyinyi.
Baba jambo.
Jambo sana.
Unakuwa mbele ya microphone ya Elila TV, unaweza kujitambulisha kwenye majina ya kwako.
Bo, jina yangu mimi netika kwa majina ya Kunjo Lucien.
Hapa Kamituga unakuwa unaishi ndani ya kata gani?
Ninaishi mwa kata ya Kansisi.
Ya Kansisi. Asa tunaona kabisa Kongo nzima inakuwa inasherehekea leo sikukuu ya indépendance. Asa tujui hapa mjini Kamituga mnakuwa mnasherehekea namna gani sikukuu ya leo?
Bo, msikukuu ya leo kila mtu anakuwa na furaha ya batoto she bazazi, tunafurahia kwanza hii sikukuu ya leo ya kupata uhuru ya nchi yetu.
Okay, asante. Na eske unaweza kuwa na historia fupi ama kidogo ambayo unaweza kuwa unatuexplique namna gani sisi Wariga tulikuwa tunajimanifeste wakati hatuyapata uhuru ya nchi?
Bo, wakati ya zamani hatukuwa na jimanifeste sababu hatukuwa hatukusha jua maana ya uhuru ya nchi, tukakuwa sa vile batu benye tunaishi ndani ya asili, lakini leo tukakuwa batu benye kufunzwa na bengine maana ya kujua maana ya uhuru ya nchi, sababu tulipata uhuru ya nchi mu miaka ya zamani, na tunashukuru kwa Lumumba mwenye alitupiganisha pour que tupate hii uhuru ya nchi.
Pea sonam.
Apela sonam. Okay.
Okay, asante. Unakuwa na mke nyumbani?
Ndio, niko na mke na batoto tano.
Unakuwa unakamata mke wako namna gani hapo nyumbani?
Bo, ninakamata mke wangu ninamheshimu kwanza mbele ya yote, na ya pili ninamchunga sawa vile mzazi wake, sababu nilimuoa na ninaendelea kumchunga sawa vile mzazi wake.
Eske unaweza donner conseil kwa bapapa wenye wanawake wana manipuler wanamke saksi batu ya kazi, mtu mwenye afai, mtu mwenye ana neno? Ndio. Tunajua ya kwamba nini wanaume ndio mnakuwaka kichwa ya nyumba na nyinyi mnapasha mnatu diriger aussi. Kubale wanaume wenye wanawaka wana pisha mipaka yabo ya kukamata mwanamke. Unaweza kuwa na conseil gani kubale wanaume wenye wanawaka wana manipuler wanamke saksi wenye abiko batu? Oho Kongo yetu shie na turuhusu parité iku. Donc mwanamke naye iko na Iko na naye na droit ya kusema naye kitu kama na penzi kwa swate ya kuonesha projet fulani yenye mnaweza fanya munyumba. Wewe unaniambia kama unaheshima kama bibi yako hawezi fanya kitu mbele wa muulizi. Maana nisi donner conseil gani kwa wale ba papa wenyewe wanawake wanakamata mwanamke sasa ya fai na ana neno ya kusema?
Okay, shauri kubwa yenyewe mimi naweza saidia benzangu ba papa ama saa vile banaume kwa habari ya kuchunga mwanamke, inaomba kwa mwanamke akwenda kujua kwa thamani ya mwanamke. Ya pili inaomba kujua kama ulienda mkamata haiko esclave. Na ya tatu kujua kwanza kama ni mtu mwenye anaunganisha jamaa mbili ya huku na kule na kupatia faida ya jamaa ya kwenu, we bwana mwenye ulienda twala bibi.
Okay, aussi kuhusu watoto na siku na shauri watoto namna gani? Namna gani mtakuwa mnachunga watoto kwa wakati ya vacances? Kwani kuona watoto wa mingi babiko tena kwa masomo, wa mingi wanakuwa wanaenda nacheza ovyo ovyo, wanaenda nafuka ba ovyo ovyo mabarabara. Unaweza donner conseil gani kwa bapara kwa wanisi kwa wanagarde watoto yao kumanyumba?
Conseil kubwa yenyewe mimi naweza saidia benzangu juu ya habari ya batoto, inomba tufanye sécurité ya batoto, sababu magonjwa iko natembea sana, inaweza kosa bazazi, itapata batoto. Inomba tutie batoto chini, tubafundishe kujua kama magonjwa iko ndani ya maquartier, magonjwa iko ndani ya mji wetu wa Kamituga. Inomba kufanya sécurité, tubachunge, tubalinde na tusike tunabatombokea. Juu wakati tunabatombokea sharti tu atenda na rangaranga na mwisho atapata magonjwa.
Okay, unaweza toa message kuhusu siku journée ya leo ya indépendance kwa wakaaji, surtout kwa population ambayo nakuta itakuwa na kufuata kwenye mitandao mbalimbali.
Okay, message yenyewe mimi natolea kwa kila mtu na kila mkaaji wa mji wa Kamituga, ninasema indépendance ya amani na salama, na Mungu wetu abariki ule mwenye alitupiganishia. Asante.
E aussi bila kusahau unaweza toa si pongezi kwa ndugu zetu ambao wanakuwa wanaishi ngambo ya huko Nord Kivu. Kwa hiyo tuko nasikia hao kabisa hawashiriki sikukuu mzuri. Unaweza toa neno gani kuhusu hiyo jambo?
Bo, tunawapongeza kwanza, tunawapatia kwanza pole na tunasema Mungu atawapiganishia, sababu haiko sinjo tulipenda meshi na shi tunatuko tunabombea, hatuwezi baacha baba yetu mwele magumu ya vita ambayo yenyewe wanapatikana mwayo.
Okay, asante sana Elila TV na kwenda kushukuru.
Asante, asante, na mimi nawashukuru.
Jambo.
Jambo sana.
Kako nakuwa mbele ya microphone ya Elila TV ambayo tunakuwa mbele yako hapa kwa siku ya leo, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, naitwa kwa jina la Lukeka Muganza Pierre, niko superviseur wa Hotel Helene.
Okay, nilipenda uniexpliquer hii journée ya le 30 juin ni journée gani? Parce que nasikia watu wanasema le 30 juin, le 30 juin. Sisi kama vile Wakongomani ni journée gani tunakuwa tunasherehekea hii siku ya hii journée ya le 30 juin?
Journée ya le 30 juin inakuwaka inatukumbusha siku yenye Kongo iliwezaka kupata uhuru.
Siku yenye Kongo iliweza kupata uhuru.
Ndio.
Eso unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Nikikumbuka zaidi mimi nawaza inapashwa kuwa le 30 juin 1960.
Okay, merci. Na kuna wale ambao wanakuwa wajui mtu ambaye tuliombeaka hiyo uhuru ya nchi. Eske unaweza ukakumbusha watazamaji na ule mtu ambaye leo tuombee ile uhuru ya nchi alikuwa anaitwa nani?
Kama sisahau, mimi nawaza itakuwa Emery Patrice Lumumba, ndiyo njo aliwezaka lutter juu ya uhuru ya nchi Kongo.
Okay, Emery Patrice Lumumba pia soname. Basi nikipenda nijue na mimi hapa Kamituga, nyinyi mnawaka mnasherehekea je hiyo siku ama mnakuwa mnaikamata namna gani?
Sana sana kufatana na kujua hali ya mungini, batu mingi wanekamataka za tu sherehe sana zaidi, sherehe sana mbe uteza kuta mtu kwa tembea barabara na kama iko tu mu fête, mais ajue kama iko na fele fête juu ya nini, bashaka zoea tu kawaida ni fête ya indépendance. Ujue maana indépendance, usijue unaenda tu kufêter.
Na ndio maana objectif yetu ya leo ya kukuya hapa kuongea na wewe ni juu tunapenda kufahamisha wasikilizaji, watazamaji namna gani ama namna gani hiyo siku watu wanakuwa wanasherehekea ile 30 juin, mais kwake wanajua maana yayo. Ndio maana leo lengo yetu ya kukuja hapa ili tufahamishe watazamaji ile lengo maana ile journée yetu ya indépendance. Et aussi niko naona hapa Kamituga hii msiku, eske unaweza kuwa unajua kama masiku magonjwa yenyewe hapa Kamituga ushaisikia ama unakuwa uitambua?
Ndiyo, hapa kwetu Kamituga kunakuwa magonjwa yenye natia batu mwili baridi kabisa.
Banaita monkeypox wala tena variole de singe. Alors ile magonjwa inatutia mwili baridi, hata kama unaweza kuwa na nia kutembea, kusherekea, kukunywa, ukikia waza juu ile magonjwa unajiretirer tena kidogo.
Wewe kama vile mkaaji wa Kamituga ama mtoto hapa mjini Kamituga, unakuwa unaendeleaje kuhusu hiyo magonjwa? Donc unakuwa unakamata mesure gani unakuwa unautiliser pour que usikamatwe na hiyo magonjwa?
Bon, shie tunaweza kuwa na mamesures yetu binafsi, lakini bengine habana zile mamesures ya kujua gisi gani banaweza jiepusha, banaweza epukana no bya vile. Mais shie bo par rapport na gisi tunasikiaka banatuambiaka ke il faut kukuwa na muda ya mingi ya kukuwa na gusagusa, kudesinfecter, unajipagala kumikono shaka.
Surtout tulikuwa nao mikono na savon tout moment.
Ndio, manake romba ukuwa na nawa juu ya kujidesinfecter, juu mtu ajue sana muda yenye anaweza kutanana na mtu mwenye iko na ile magonjwa.
Na depuis huko haujawahi kuona mtu ndani ya quartier ya ndezi sema, haujawahi kuona mtu ambaye anakuwa anapatikana hiyo magonjwa?
Bo mara kwa mara banafaa bakiona mtu iko na ile magonjwa banambeba ku hopitali. Bo huku mu quartier siaonaka, mais ku hopitali ndio tumi nasikiaka ke biko na salle yabo yenye banendaka batiamu.
Okay, asante. Unaweza donner message ya mwisho kuba bakaaji, unasalimia watu na badonner bonne fête ya indépendance. Usi namna gani banisiko wakajikamata vis-à-vis na hii magonjwa yenyewe kuna tu kamata hizi siku.
Bo ya kwanza tutaendelea tu kushauria bengine benzetu baendelee kukamata ile maprocédures na mamesures sawa na bengine, bakwe na kuwa na ile muda ya kunawa mikono. Kama una désinfectant biko nasema una utiliser même savon inaweza kusaidia. Bo tunaweza kuwa tunakuwa sana na kuwa na kawaida ya kuwa naangalia hata katika maquartier, ukiona mtu tena mwenyeko na kasi spare ile bitu juu ya kwese kujikinga, unaweza ambia batu benye banahusika, huyu anaweza kweko na vichama me itakuwa hii magonjwa tuko natafuta njo yenye na msumbua hapa hivi.
Okay, asante. Elila TV nakwenda kushukuru.
Ndiyo, na mimi nasema asante. Nakutakia ba agent yote ya Hotel Elena sikukuu njema ya indépendance. Bo vile vile na bengine bote benye bananijua, nawatakia tu tena sikukuu njema ya indépendance.
Okay, asante sana.
Ndio, merci nawe.
Shukrani sana mpendwa mtazamaji wa Elila TV kwa muda wako wote huu ambao umekuwa unaenda tutazama kuenda na kufuata kipindi hiki ambayo kilikuwa kinaongozwa nami, huku ambao ulifuata interview ilikuwepo na dada yetu Elizabeth Mazambi ambaye alikuwa kabisa akikujia moja kwa moja na hizo mahojiano na wapendelevu wote ambao walikuwa wakisherehekea siku hii ya uhuru ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa mjini Kamituga. Basi usisahau kujiunga nasi, kulike video hizi na kusubscribe, vile vile kushare kupitia tovuti mbalimbali, Instagram, YouTube, Twitter, hizo TikTok na mitandao mbalimbali. Hii ni Elila TV huko ambako tunasalimu tena na sherehe njema kwa wale wote ambao walisherehekea. Vile vile tunasema pole kwa wale wenzetu wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini kwa vita na misukosuko ambao wanapitia na wao waasi wa M23 wanaosapotiwa na Paul Kagame akiwa rais wa Rwanda. Vile vile wale wa IDF ambao wanakuwa wanashambulia huko maeneo ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Tunasema vile vile pongezi kubwa na tunasema shukran na sherehe njema kwa timu nzima, vile vile Lega Media TV, tukiona Rashidi Igunzi superviseur, tukiona Elizabeth Mazambi, tukiona vile vile Estash Babu STB, vile vile kwake Evariste Mbulanga Lorenzo na wale wengine kibao ambao wanakuwa wanajiunga nasi popote pale, wale wapendelevu wote tunawatakia sherehe njema. Basi tukutane kwa video zingine za Elila TV. Bye bye.
Indépendance chacha tozuie